Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tabia nchi yaumiza pato la taifa, Tanzania kuitisha mkutano nishati safi kupikia COP 28. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mahakama EAC yatupa pingamizi mradi wa EACOP. Habari katika ukurasa wa 5. Tanzania Malawi kushirikiana sekta ya usafirishaji. Habari katika ukurasa wa 4. Maambukizi mapya VVU yapungua kufubaza kufikia 78%. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mawaziri wajieleza kero umeme mafuta. Habari katika ukurasa wa 2. Aliyejifungua pacha wanne Arusha aomba msaada. Kampuni ya China matatani yapewa siku 7 kujieleza. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mkataba daraja la BBTT la bilioni 11.8 wasainiwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita dhidi ya VVU yatoa matumaini, takwimu za maambukizi nchini zazidi kupungua huku waathirika wakitumia ARVs kwa usahihi. Njombe, Iringa, Mbeya maambukizi bado juu, serikali yatangaza mbinu mpya. Zanzibar mambo bado, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mkutano wa COP 28 Dubai, Samia ayavaa mataifa tajiri, utekelezaji wa ahadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Fistula ya upasuaji changamoto mpya kwa wajawazito, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Vita makada CCM kusaka wenyekiti, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mauaji ya muuza madini, mahakama ya baini utata uchukuaji wa sampuli za mama, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matokeo ya utafiti VVU yaonyesha mafanikio, maambukizi kwa vijana yapungua, rushwa ngono bado kikwazo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika jaji mkuu akerwa mawakili kutumia lugha chafu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia aeleza maumivu nchini, mabadiliko tabia nchi, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Nipashe ni mstaafu jela kwa kuhonga ofisa utumishi, habari katika ukurasa wa pili. Sheria mahakama ya kadhi yafutwa, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika mapigano makali yazidi kutikisa ukanda wa Gaza, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Ten Hag Onana bado namba 1, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga Sports Club fanyeni kweli, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM yaibana serikali mgao wa umeme nchini, habari katika ukurasa wa pili. Kikwete aguswa uboreshaji sekta ya elimu. Chatanda ataja mafanikio siku 365 za uongozi UWT. Pato la Mtanzania la paa, vifo uzazi vyapungua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maambukizi mapya ya ukimwi yapungua nchini. Rais Samia atoa tahadhari mabadiliko tabia nchi. Ofisa halmashauri Moshi afia gesti. Ruhemeja aanika faida ujenzi kiwanda cha Mkulazi. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TAMWA na mkakati kudhibiti kumkomboa mwanamke, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni CCM yawaweka kitanzini watendaji. Habari katika ukurasa wa pili. Othman, mikakati shirikishi yahitajika kukabili ukimwi. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi ahimiza usimamizi wa maadili. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia kufungua mkutano wa dira ya taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Israel yarusha vipeperushi kuwaonya raia Gaza. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuzindua programu nishati safi ya kupikia. Itazinduliwa Dubai na itahudhuriwa na marais wa nchi mbalimbali na viongozi wa juu serikalini na mashirika ya kimataifa. Programu hiyo inalenga kuokoa vifo vya wanawake zaidi ya watu 500,000 barani Afrika wanaofariki kila mwaka kwa matumizi ya nishati chafu. Itaokoa hekta milioni 3.9 za misitu inayotumika kila mwaka kwa matumizi ya kuni. Habari katika ukurasa wa pili. Shilingi bilioni 11 kujenga daraja la Bibi Titi Rufiji. Tanzania Malawi watia saini mkataba sekta ya usafirishaji. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Machinga limeandika NHC yapata tuzo ulipaji kodi kwa uaminifu, TRA kapinga hatutavumilia wasambazaji wa vifaa vya umeme wazembe. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, Jumamosi ya leo. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika mtafurahi, Benchika awatuliza mastaa, ishu ya uwanja freshi, Tabulele la ni mwendo wa msuli. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga vs Al Ahly leo Jumamosi saa 1 kamili usiku, uwanja Benjamin Mkapa. Jwaneng Galaxy vs Simba, mchezo utapigwa leo saa 10 kamili jioni, uwanja wa Obeid Itani Chilume. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia Jumamosi limeandika makosa matano ya Onana United Karaga kuhusu Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika Premier leo ni Arsenal vs Wolves, mchezo utapigwa saa 12 jioni Emirates. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabosi hawataamini Yanga sasa ndio mtauelewa, Yanga sasa ndio mtatuelewa. Mamilioni yatengwa kuwamaliza Al Ahly, yatamba kuvuna pointi 9 kwa Mkapa. Ni Yanga vs Al Ahly, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakimvaa Jwaneng Chama atoa tamko zito Simba Sports Club. Ni Jwaneng Galaxy vs Simba, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni hii leo. Kisa Al Ahly MAP yaongezewa makali Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag akasirika kushusha majembe mapya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Benchika Simba tulieni, sina kazi mbovu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Na sasa tutazame magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga Simba mtegoni ligi ya mabingwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yabaki nafasi ya 121 viwango vya FIFA. Rayvany afunga mwaka kwa EP, habari katika ukurasa wa 21. Mtibwa yazidi kudidimia ligi kuu, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.